Kwa nini michepuko inakuwa very powerful? Ukiangalia wanawake wengi sasa hivi ambao wana biashara nyingi ni wanawake ambao wanawezeshwa na waume za watu. Yaani mtu ameshaoa, instead of kumsaidia mke wake, anamsaidia mwanamke wa nje, anampa kila kitu, anamjengea, anamfungulia biashara, yani wanawaweka mbele kuliko wanawake zao ambao wako nao kwenye shida, kwenye raha, kwenye magonjwa, wametoka mbali, hapo alipo akiwa anaumwa wanamtake care na kila kitu. Yani wanawake waliokuwa kwenye ndoa wamebakia ile wapo tu kwamba analinda nyumba wenyewe wanasema, au analea watoto, lakini wanaowawezesha kiuchumi ni wale michepuko ya nje. Inakuwa wanafanya nini hasa to the point ambao wanaume wanajitoa hivyo?
Labda niseme hivi, mwanamke anayekula kiapo cha shida na raha ni mke wa ndoa. Sisi tuliolewa kwenye ndoa ndio ukienda madhabahuni unasema katika shida na katika raha, katika magonjwa na katika uzima.
Na raha.
Si umeelewa? Kwa hiyo walioko kwenye ndoa wamekula kiapo cha shida na raha.
Na raha.
Kwa hiyo matatizo yote, machangamoto yote yanayotokea ndani ya ndoa na nini wanayabeba. Lakini mchepuko hajakula kiapo cha shida na raha, yeye amekula kiapo cha raha. Michepuko imekula kiapo cha raha.
Cha raha.
Yaani baba akienda kule ni kufurahishwa. Kule hawataki stress. Kule hawapewi stress. Si umeelewa? Kule hakuna magomvi ya mama mkwe, sijui kafanyaje, sijui shemeji kafanyaje, sijui wifi kafanyaje, sijui nini.
Mawifi.
Hayo yote anayabeba mke. Jamaa akiumwa anaenda kwa mke wake. Jamaa akiwa hana hela anaenda kwa mke wake. Lakini zikimtembelea anaenda kwa nani?
Kwa mchepuko.
Kwa mchepuko. Kwa nini? Kwa sababu kiapo shida na raha amekula nani? Kala mke.
Mke. Okay.
Mchepuko halagi kiapo cha shida, yeye anakulaga kiapo cha raha.
Cha raha.
Wale wanatumika for pleasure, si umeelewa?
Yeah, okay. Yeah.
Lakini pia sababu ya pili, yule mchepuko yuko pale kwa benefits, si umeelewa? Kwa hiyo hawezi kumisbehave, kwa sababu akimisbehave atakosa zile benefits. Ninaposema kumisbehave, manake ni pamoja na kufika mahali akamcall this man accountable, kwamba anapomwona huyu baba anafanya kitu ambacho si sawa, awe na ule ujasiri wa kumwambia hiki unachokifanya sio sawa. Michepuko mingi anaona kabisa huyu mwanaume hiki anachofanya sio, lakini hawezi kumwambia. Akimwambia anajua nitamkera, nikimkera hela nitakuwa sipati, nikimkera gari nitakuwa sipati, nikimkera nyumba nitakuwa sijengewi. Kwa hiyo mchepuko yuko pale kwa ajili ya faida zake, na anafanya kila anachoweza kuzipata zile faida, including kupretend kwamba she's enjoying and she's happy about everything.
Okay. Baby this and baby that. Hatoi zile mapungufu.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nimekutana na michepuko ambao diva wanafanyiwa vitu vya ajabu sana, vitu ambavyo huyu mwanaume havifanyi kwa mke wake, wala hawezi kuvidai kwa mke wake. Kwa mfano, kuna michepuko wanaingiliwa kinyume na maumbile. Huyu baba ana ujasiri wa kudai hiyo kwa mchepuko, lakini hawezi kuidai kwa mke wake. Na mchepuko hawezi kukataa, kwa sababu anajua nikikataa huyu ndio sponsor, ndio analipa kodi, ndio ananipa maisha mjini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wale wanakuwa ni kama wanaonekana wako powerful kwa sababu pia wanafanyishwa vitu ambavyo huyu mwanaume hawezi kuvifanya kwa mkewe na vikakubalika.
Na kidini hiyo
Si umeelewa? Kwa hiyo nimekwambia sababu ya kwanza, mke anakula kiapo cha shida na raha. Mchepuko yeye kiapo chake ni cha raha, ni cha starehe. Sio cha shida. Hizo shida kapambane na mke wako na watoto wako. Ukija huku kwangu ni raha.
Raha ndo uje kuzileta hapa.
Umeelewa? Lakini namba 2, michepuko mingi ipo kwa ajili ya faida. Yaani hawapo kwa ajili ya kujenga maisha, kwamba huyu mtu namuhurumia, kwamba nikiona anafanya kitu ambacho kitamuharibia au anafanya kitu kibaya nimsaidia sifa. Tofauti na mke. Yaani mchepuko hana uchungu na wewe kwamba ukiharibikiwa ana uchungu na wewe. Mke ana uchungu na wewe sababu mna watoto hapa, mna familia, you have a future, you have a generation you have to raise. Tofauti na mchepuko ambaye mmekutana tu, ni kula raha tu, ni kula maisha tu, ni kusafiri tu, ni kwenda Dubai tu na vitu vya namna, ni ngono tu, ni kucheza, ni kucheka na vitu vya namna hiyo.
China.
Kwa hiyo hana uchungu na wewe, yeye anachotaka ni hela yako. Kwa hiyo mahusiano mengi kati ya waume za watu na michepuko ni mahusiano ambayo ni transactional. Ni mahusiano ambayo ni transactional kwa maana ya kwamba nipe nikupe. Yaani niko hapa kwa faida zangu na mimi nakupa faida zako, hivyo tunakutana katikati. Kwa hiyo Mwanaume akienda kule, of course anapata raha ya muda mfupi, atabembelezwa, atafanywa hivi, hakuna stress, hakuna shida kule, kule ni raha tu.
Mm.
Kwa ndio maana somehow wanaonekana ni kama wako powerful.
Mm.
Lakini pia tuna tatizo, michepuko siku hizi pia wanaloga sana.
Mm.
Tuna changamoto kama hivyo ambavyo nimesema, wanawake wengi wanaloga, amkamate, amshikilie, asahau familia yake, awe anamsikiliza tu yeye na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Na tumeona cases nyingi, michepuko mingi pia inafanywa hivyo.
Mm.
Lakini sababu nyingine ambayo pia mimi nimeiona ni kwamba wanaume wengi wanapotoka nje ya ndoa zao huwa wanaeleza madhaifu ya wake zao.
Mm. Mm.
Sawa? Unatoka nje au mtu anatoka nje ya ndoa yake ili aonekane kule ni mwema, anaeleza madhaifu ya mke wake na mengine anaeleza ya uongo ambayo si ya kweli.
Mm. Mm.
Sasa huyu mchepuko ambaye unamuelezea udhaifu wa mke wako, obvious lazima ajitahidi yeye kuwa mwema kuliko mkeo.
Kabisa. Mm.
Lazima ajitahidi yeye kufanya mazuri ili amshinde mke wako ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hata kama asipologa, tayari uchawi umempa mwenyewe kwa sababu wewe umemueleza udhaifu wa mkeo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeshampa silaha ya kukukamatia.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo atajitahidi kuperform in a way that atamshinda mkeo, au in a way kwamba mke wako ataonekana si kitu, si chochote, sio lolote.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umeeleza udhaifu wa mke wako kwake. Kwa hiyo hawezi tena akafanya makosa yale yale ambayo mke wako nyumbani anayafanya.
Mm. Anayafanya.
Lavidavi.